Nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwapongezeni wazazi kwa kazi kubwa mliofanya ya kuwasimamia wanafunzi licha ya wale ambao hawajaweza kuhitimu, lakini nyinyi mmeweza kuwasimamia watoto wenu na leo wanahitimu elimu yao ya kidato cha 4. Lakini serikali imeendelea kutusikiliza na ndio maana hapa toka mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu serikali imeendelea kushusha fedha. Yameongezeka madarasa 4. Imeletwa hapa shilingi milioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Wanafunzi, uongo kweli? Hela imekuja haijaja? Lakini zimekuja fedha zaidi ya milioni 120. Imekuja milioni 60, ikaja na milioni 50. Yote ni kwa ajili ya kuboresha elimu na yako madarasa mapya ambayo yamejengwa. Wanafunzi, uongo kweli? Uongo kweli? Mama Samia oye! Mama Samia oye! Hii yote imeendelea kuhakikisha na hususan Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba watoto wetu wanaendelea kupata elimu stahiki inayomfaa mtoto wa Kitanzania. Serikali imeendelea kutengeneza mazingira bora. Watoto hawa kesho wanamaliza. Wakimaliza wanatakiwa waende kidato cha 5 na cha 6. Lakini baada ya kidato cha 5 na cha 6, serikali imeendelea kushusha fedha kwa elimu vyuo vya kati pamoja na vyuo vikuu. Na nyinyi nyote ni mashahidi. Baadhi ya maeneo mengi VETA na vyuo vingine vya kati vinaendelea kujengwa na kuimarishwa. Yote haya ni kwa ajili ya watoto hawa leo wanaomaliza kidato cha 4 kuandaliwa sehemu ya kwenda. Ni nani kama Samia?
Mheshimiwa Asia Halamga oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, ninajua una mapenzi makubwa na wananchi wa nchi hii. Huyu sio mbunge wa Manyara, ni mbunge wa Tanzania nzima. Vijana, vijana juu! Kwa hiyo kwa muda mfupi tu, Mheshimiwa mbunge, najua una ratiba nyingi ndani ya nchi hii, sio Hanang tu, sio Gendabi. Umeonyesha umuhimu kwa sababu ya mapenzi makubwa ulionayo kwa Watanzania hawa na vijana wanaohitimu. Sisi tumeshirikiana msiba pale. Huyu ni mbunge wa vijana taifa Tanzania mpaka Zanzibar, sawa? Leo akashiriki kuosha vyombo na kina mama pale msibani. Hajikwezi. Ingelikuwa ni wenzetu wengine leo nafikiri amepata kaliki.